Katika kisa kilichowashangaza wengi mjini Nyeri,mtoto mdogo ambaye hajafikisha umri wa mwezi mmoja anadaiwa kuachwa nje ya afisi moja huku amevishwa kijikaratasi kilichokuwa na majina ya baba na hata nambari yake ya simu. Jamaa huyo anayefanya kazi mjini Nyeri aliarifiwa kuhusu matukio yaliyojiri na kufika mara moja alipokuwa mtoto huyo. Carol Nderi anaarifu.
Kwa makundi, wenyeji walikusanyika katika afisi ya watoto ya Nyeri wakitaka kujua kulikoni. Walifahamishwa kuwa mtoto mdogo alikuwa ametelekezwa na wazazi wake.
Alikuwa amefungwa tu na curtain ya dirisha, then akatafutwa, tukamfunga vizuri ndio akaletwa hapo.
Togele ile zaidi ya posta, akujaga amebeba mtoto hivi. Alafu sasa akamwacha kwa hiyo corridor, tukaona tu amekimbia hivyo hiyo side ya posta. Alafu sasa ndio akapatikana baadaye kwa hiyo corridor.
Ni katika veranda hii hapa Nyeri ambapo mtoto huyo mdogo aliachwa na wengi kushangaa ni vipi mama mzazi ataweza kumwacha mtoto mdogo ambaye hatajifikisha umri wa mwezi mmoja nje kwenye baridi. Polisi wanasema mtoto huyu ambaye hajafikisha hata umri wa mwezi mmoja alikuwa amevalishwa ukanda uliokuwa na maelezo kumhusu babake, ikiwemo nambari yake ya simu. Mlengwa akiwa jamaa huyu Aloysius Mushori.
Nimepata ujumbe ya kwamba kuna mtoto ametupwa na akaandikwa jina yangu. Sasa nikakuja hapa kwa children ndio tupate ukweli, lakini kulingana na vile tumeongea tutapata ukweli,
Japo hakumkana mtoto huyu, Mushori amesema kuwa atatekeleza uchunguzi zaidi kubaini iwapo kweli mtoto huyu ni wake.
lakini for now nimeaccept, nitakaa naye.
Kilichowashangaza wengi, hakufahamu wala kuwa na uhakika kumhusu mamake mtoto.
Kuna mtu nashuku anaweza kuwa ni yeye. Yeah.
Polisi wanasema watamtafutia makazi mtoto huyu katika makao ya watoto.
It's like the father of that kid, so it doesn't support the mother of the kid. So the mother had to brought the child mahali babake anafanya kazi. So akaamua abandon hapo na yeye akaenda.
Uchunguzi bado unaendelea. Carol Nderi, KTN, Nyeri.